Alright. Natumai kwamba uko sawa sawa kabisa. Asante sana kwa kuwa ndani ya YouTube channel yangu Mama Taifa Evah Mwalili. Hapo tunazungumza mambo mbalimbali tu na muhimu sana kunakuwa na hili swala la mafunzo maishani. Mambo ambayo mimi Mama Taifa nimejifunza, mambo ambayo nimeangalia dunia nikajifunza. Na pia wewe najua kuna mambo mbalimbali tu ambayo umejifunza katika maisha. Na nataka kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo nimejifunza katika maisha kuhusiana na heshima, parts mbili. Unajua, sehemu mbili ya heshima, sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, wewe kama mwajiri, wewe kama mtu ambaye umeajiri mtu, either ni wewe mama umeajiri msichana wa nyumbani pale, ama labda uko na houseboy pale, ama uko na shamba boy pale, unajua, ama wewe ni mdosi tu katika afisi fulani, kuna watu ambao umewasimamia kazi. Mafunzo maishani yamenifunza ya kwamba heshimu mtu na yeye atakuheshimu. Unajua heshima ni two way, eh? Heshima ni two way. Kwa hivyo, maanake hakuna mtu ambaye hana makosa na hakuna mtu ambaye huwa hakosi. Unajua, wewe ambaye ni mwajiri, wakati ambapo yule umeajiri akifanya makosa, una mahandle namna gani? Je, unamtusi? Unaanza kumwambia kwamba wewe ni mjinga, haujielewi, angalia, kazi yako inakaa hivi hivi tu, wewe hata ni mtu ambaye kichwa chako hakielewi vitu. Yaani unamwambia maneno mazito na wewe kama mwajiri. Unajua, wacha nikwambie, maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chako ni maneno ya muhimu sana. Na maneno ya mwajiri kwa mwajiriwa pia ni maneno ambayo yana go a long way. Maana wewe kama mwajiri, maneno yako ya kinywa chako yanaweza yakabariki mpaka wale ambao umewaajiri. Unajua, hata yakawafungulia malango, akafurahia. Na mwajiriwa wakati ambapo anafanya kazi kama amefurahia, inakuwa ya baraka sana. Lakini wakati ambapo unatumia maneno mazito, maneno magumu, mengine hata huwezi ukazungumza mbele ya watu, lakini unamuita majina mabaya mabaya kwa sababu ya kosa ambalo amefanya. Nani ambaye hafanyi makosa? Ni nani? Na hata kama mtu amefanya makosa, ndio umwaibishe mbele ya watu, ndio umwaibishe hata mbele ya umma na kumwambia wewe ni mjinga, wewe haujielewi, kazi yako hata usielewi ni kitu gani wewe unafanya hapa. Hapana. Hapana. Lazima wewe kama mwajiri uheshimu hata yule ambaye umemwajiri. Kama amekosa, kuna njia nzuri ya kumwambia kwamba hilo sitakubali, hapo umekosa. Lakini matusi, na mengine ni matusi makali, mengine hata unatusi mbele ya watu, mbele ya wafanyikazi wenzake. Unajua? Na hata wengine ambao umewaajiri hata ni wazee kukuliko. Imagine, ni wazee kukuliko. Mafunzo maishani yamenifunza ya kwamba wewe uwe ni mwajiriwa, uwe ni mwajiri, unajua haswa kwa wewe ambaye ni mwajiri, manake leo nazungumza kuhusiana na hiyo part 1 ya heshima. Tafadhali wewe ambaye umeajiri mtu, hata mtu akikosa usimnenee kwa matusi.